Wito umetolewa kwa viongozi na wakazi wa kaunti ya Isiolo kujitokeza na kumsaidia mzee William Riungu wa Marire, wadi ya Bulapesa, kaunti ya Isiolo. Baada ya Headmaster Networks kuangazia hali yake ilivyo, wasamaria wema wamejitokeza na kuanza kuchangisha fedha itakayomsaidia kupokea matibabu. Winfred Kagweria ni mwanasiasa na mwanabiashara Isiolo.
Naitwa Winifred Kagweria aka Mama Mboga na mkaaji wa Isiolo Kulamawe, Bulapesa Ward. Leo hii niko hapa kuomba usaidizi wa mzee wetu anaitwa Riungu, mzee ambaye alikuwa anajifanyia kazi yake hapa town. Ni mzee amekaa hii town miaka mingi, alikuwa anauza carrier bag na baiskeli yake. Mnamo 2022 akapata accident pale soko Mjinga, akavunjika miguu mbili, akaenda hospitali akakaa huko akatoka. Baadaye sasa mguu ni kama imekuja ikakuwa worse, imeburst, iko na vinonda, ako kwa uchungu. Tulimtembelea jana after kuona clip hili ilitengenezwa na Headmaster wa Aero Networks, tukaenda kumtembelea na ile kitu tulikuta huko haikutufurahisha hata mpaka roho. Mzee mwenyewe miguu imeburst, imejaa vinonda, inanuka kama imeoza. Mzee analia kwa uchungu, mzee ako kwa painkiller na ana pesa, amekuwa bedridden, ana familia, ni well wishers ama watu of goodwill ndio wanaenda wanamsaidia. So ombi yangu ni kwamba tuweze tukaungana pamoja, shilingi 10 yako, shilingi 20 yako, ili tuweze kusaidia mzee. Mzee hata kukula ni shida, juu ameshalala hapo kwa nyumba, afanyi aso yake ile ya kawaida. Painkiller anakunywa hizi zile zinatoka tembe moja ni ya 50 bob, na baadaye anaweza tumia tembe kama 10. Pia kwa hiyo kinonda ile kitu anafanya kwa sasa, anaosha na maji ya chumvi, kisha ana apply asali na sukari. Saa pengine watu wakuja wamnunulie sukari, watu wamnunulie asali, ndio apply kwa hiyo kinonda. So ningeomba watu wa nia njema, bila kuangalia wa political affiliation, bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, sisi wana Isiolo ama people of goodwill mahali popote watasikia hii, tungeomba watusaidie tuweze kumlipia SHA, kisha tuweze kumpeleka hospitali ndiye akapate matibabu angaa hata hiyo uchungu umuishie. So ningeomba wale wameniona kwa hii clip, na ningewaomba tafadhali, ni mzee ambaye hana familia, hatujajua mambo ya watoto, tujui mambo ya bibi, tunamjua tu peke yake hivyo. Tunaomba tumshughulikie ili apate hata at least life mzuri ile ya dignity. Ningeomba tuweze kuchanga, tumlipie SHA, tupate na chakula pia. Pia hana chakula mahali pale, hana msaidizi. So tungeomba tulipe hata kama ni hiyo SHA, apeleke hospitali mzuri, ashughulikiwe hiyo miguu ioshwe juu ni chafu na inanuka na inaoza. Na pia kwa sasa tuko na immediate need ya hiyo chakula, chakula pia hana. So ni ombi langu ya kwamba hiyo shilingi 10 yako, shilingi 20, 100, najua zote hatuna, lakini tunaweza changa hiyo kidogo kidogo, ujaza kibaba.
Anaomba viongozi wa Isiolo wakiongozwa na Gavana Abdi Guyo kujitokeza na kumsaidia mzee Riungu.
So ningeomba tafadhali, ningeomba nikianzia hata kwa hii kaunti yetu, gavana wetu, Gavana Guyo, tunakuomba ushughulikie huyu mzee. Tunaomba Senator wetu Dulo, tafadhali shughulikieni huyu mzee. Women rep wetu Mumina, MCAs na hawa political wote tunaomba, political class, wanabiashara wetu wale tuko naye hapa, wana boda boda, kina mama mboga wenzangu, na pia watu wote in general. Nataka kuomba usaidizi kwa watu wote. Kuna WhatsApp group ambayo ilitengenezwa na treasurer wetu anaitwa Marisera Kajuju. Tunaweza kuwa tukituma hiyo namba. Pia kuna vitabu ambayo tunanuia zizunguke katika soko zote, Kasarani, hii ya Barasa Park, na ile ingine ya huko juu, na vituo zote za bike. Tuchange hiyo 10 yako, 50 yako, tusaidie mzee Riungu.
Hii hapa ndiyo stori ya mzee William Riungu.
Kuanzia 2022 mwezi wa 7 tarehe 7 niligongwa na bodaboda nikiwa na kuja nyumbani, nikagongwa na nyuma, nikarushwa juu, kuanguka vile nilianguka kando ya njia, nikavunjika miguu yote. Nikapelekwa hospitali ya Materi, nikakaa huko miezi 4. Baadaye nikakuja nyumbani. Kutoka nikuja nyumbani, wakati hiyo sasa nikakaa. Nilikaa kama miezi 3 hivi, miguu ikashika nguvu kidogo, nikaanza kutoka toka. Wakati nilianza kutoka toka, baada ya miezi ingine 3, hii mguu moja ilishikwa na kinonda ikapasuka, ikafura ikapasuka. Wakati ilipasuka nilishindwa kujisaidia na njia yoyote ile. Nikapelekwa na Wasamaria mema, wakanipeleka General, nikalazwa huko, nikakaa General kama miezi 4 na nusu. Baadaye nirudi kutoka Mandawa, ikawa hakuna ugonjwa niko nayo ingine ni hii kinonda, lakini hii kinonda nayo haipati dawa. Sasa kutoka wakati hiyo nilitoka General nikakuja nyumbani, na mpaka saa hii niko nyumbani. Sasa ile msaada napata tu ni marafiki wale Mungu tu ametuma ndio wanakujanga. Yule anasisikia yeye mwenyewe ananirushia kitu kama chakula, mambo kama hiyo. Sasa nimeishi muda hiyo yote. Hii kinonda nimekaa naye miezi 14, kinonda peke yake, wacha vile nilifunjika. Kinonda nimekaa naye miezi 14. Na mpaka singisi sipati. Mandawa penicillin ndio natumia kila siku, natumia ndawa paketi moja ya 150. Hata hiyo hiyo inaanza sasa mpaka saa hii imeanza kushindwa kufanya kazi. Sasa niko hivyo, hiyo ndio shida ile niko nayo kubwa. Ningependa nipate watu wa kunisaidia, nisaidiwe ili kama nitaweza kupata matibabu.